Wilayani Kilosa mkoani Morogoro wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa ugawaji wa mashamba yaliyorejeshwa kwa wananchi ili yaweze kuwasaidia wakati wa kilimo cha msimu huu, huku wafugaji nao wakujumuisha wakati wa ugawaji wa maeneo hayo ili waweze kuwasaidia katika malisho. Jimmy Mengele anaarifu zaidi.
Ziara ya waandishi wa habari za mifugo ilifika katika vijiji vya wilaya ya Kilosa ambapo serikali imefanikiwa kurudisha mashamba pori ili kuwasaidia wananchi kiuchumi, ambapo wameiomba serikali kumaliza mchakato wa kuyarudisha maeneo hayo kwa vijiji, huku wafugaji wakiomba waingizwe kwenye mchakato wa kugaiwa maeneo hayo na kuiomba serikali kuangalia maeneo ya mashamba pori ambayo yapo katika vijiji vya wafugaji na yarejeshwe kwa vijiji hivyo.
Lakini pia tumepewa maelekezi juu ya taratibu za ugawaji ardhi. Kwanza, ardhi yote iliyorudi ipo chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa kusubiri taratibu ambazo kijiji kinapendekeza kwa matumizi bora ya ardhi. Moja ni kuorozesha majina ya watu ambao hawana ardhi kabisa katika kijiji cha Mvumi, zoezi ambalo limefanywa.
Lakini pia tumuombe mkuu wa wilaya na mkurugenzi, eneo hili lina vitalu vitano ikiwa namba 32, 33, 34 na 35 na 36. Lakini vitalu hivi havijatenganishwa kuoneshwa kitalu hiki kimeishia hapa na kitalu hiki kimeishia hapa. Miongoni mwake imeonekana mwekezaji alikuwa ameingia ambako na maeneo ya wananchi.
Katika vijiji vingi karibuni 169, lakini wafugaji ziko saba tunaziongezeki, lakini zingine za kwa jamii zingine zinafanya kuongezeka. Tukipenda serikali na sisi watuone na tuongezee hata kama hayo mashamba pori iliyofutwa.
Ila kwa sisi wafugaji tunaomba kwamba na sisi atugawie eneo kama sisi wafugaji.
Sisi kama wafugaji bado hatujakuwa na mchanganuo halisi ya kupata hayo maeneo.
Ikiongezea sisi kama eneo tunashukuru, tupate na sisi eneo kubwa zaidi ya kutosha sisi wafugaji. Kwa hiyo sasa hivi ugomvi na wakulima sio sahihi kwa wakati hii.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Adamu Mgoi amesema maeneo yote yaliyorudishwa yatapangiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi ambao utatoa fursa sawa kulingana na mpango huo, huku akiangalia jinsi ya kutokomeza migogoro ya wakulima na wafugaji.
Kwa hiyo tunao utaratibu wa kuweza kuwapatia wafugaji kwenye maeneo yale ambayo yatakuwa yanakaribiana kabisa na maeneo ya ufugaji. Kwa sababu changamoto ilikuwa nayo awali ni kuchanganya wafugaji na wakulima katika maeneo moja, lakini kwa sababu kutakuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi katika maeneo hayo, maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya wafugaji ambao na wao wanatakiwa wakidhi vile vile masharti yale yale kwamba eneo lililopewa ni kwa ajili ya mifugo na sharti ya hati itakuwa uweke uzio, ufanye zero grazing kwa mifugo yako, watakuwa wamequalify na wenyewe kuwemo kwa maeneo hayo.
Ni zaidi ya eka 2000 zimerudishwa kwa wananchi katika kijiji cha Mvumi, ambapo wananchi wa kijiji hichi wanaomba ni utaratibu mzuri ufanyike ili kugaiwa kwa mashamba haya. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mvumi, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.